Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, Juni 24 mwaka huu 2023, tunafahamu kuna pambano kubwa, pambano la kimataifa, pambano ambalo mkali Loren Japhet yeye atakuwa anamkaribisha kwa uzuri Mmalawi Israel Kamwamba, moja kati ya pambano kubwa ambalo kuna mabondia kadhaa ambao pia watakuwepo kwenye listi ya utangulizi, akiwemo Karim Mandonga Mtukazi, Shabani Kaoneka na wengine, lakini pia bila kumsahau mwanadada anamzungumzia Stumai Muki. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukusogezea rekodi za main card, namzungumzia Loren Japhet uweze kufahamu rekodi zake na namna ambavyo ameweza kushiriki michezo kadhaa, lakini pia tutamtazama na mpinzani wake, sehemu ambayo ametoka, rekodi zake, na anaenda kupambana kwenye pambano hili akiwa na uhai wa rekodi za aina gani, ili uweze kufahamu kwa namna moja ama nyingine kwenye hili pambano litakuwa la aina gani. Tukianza kwa Loren Japhet, yeye ni bondia ambaye anapiga division ya Super Feather, ana nyota mbili mpaka hivi sasa kidunia, yuko nafasi ya 133 kati ya mabondia 1672, wakati huo katika nchi ya Tanzania kwenye division ya Super Feather akishika nafasi ya pili kati ya mabondia 71. Mpaka hivi sasa amepanda ulingoni akiwa na mapambano 23, wakati huo akiwa amejikusanyia raundi 143. Umri wake ni miaka 26, anapiga style ya Orthodox, mtu ambaye makazi yake jijini Dar es Salaam na amezaliwa katika taifa la Dar es Salaam, lakini kwa sasa bondia huyu makazi yake amehamishia pale nchini Ghana, ndiko ambako anaishi, na kubwa zaidi ambalo limempeleka katika nchi ya Ghana ni namna ambavyo anajifua na kuendeleza kariera yake ya boxing. Japhet kwa upande wake kwa mwaka huu ameshapanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo lilifanyika tarehe 22 mwezi wa 4. Pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya Juma Choki, pambano ambalo lilipigwa Tanzanite Hall pale Morogoro. Ilikuwa kwenye pambano la mfalme kwenye ufalme wake, ambapo main card alikuwa Twa Kasim Lubaha au unaweza kumuita Twaha Kiduku. Yeye alipanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Georgia anayefahamika kwa jina la Iago Kizrea. Pambano lile lilikamilika kwa Twaha Kiduku kupata nafasi ya ushindi wa point dhidi ya mpinzani wake Iago. Lakini pia matokeo ya Juma Choki dhidi ya bondia Loren Japhet yalikuwa na utata kidogo. Usiku ule alikuwa ametangazwa Juma Choki kama ni mshindi kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 8, lakini baada ya hapo kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wakawa wametangaza kwa mara nyingine tena matokeo yale baada ya siku kadhaa kupita kutokana na malalamiko ya hapa na pale. Hata pia Loren Japhet aliweza kulalamika kwenye yale matokeo. Kwa hiyo matokeo yaliyosasishwa kwa mara ya mwisho, pambano lile kati ya Loren Japhet dhidi ya Juma Choki ni draw. Sasa Loren Japhet anarudi ulingoni, anakuja kukutana na bondia kutoka nchi ya Malawi, Israel Kamwamba. Kwa upande wa Japhet akiwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo ya sare kwenye pambano lake la mwisho mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Juma Choki, wakati huo akiwa na rekodi ya kuwa bingwa wa WABA, ubingwa ambao ameweza kuupata pale nchini Ghana mwaka 2022, na lilikuwa pambano lake la mwisho kufunga ule mwaka katika mfululizo wa mapambano yake manne. Loren Japhet kwa mujibu wa BoxRec, yeye ana uzoefu wa kucheza mapambano ndani ya nchi ya Tanzania lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Kwa nchini Tanzania tunafahamu amecheza mapambano kadhaa tangu anavyoanza kariera yake ya boxing, lakini pia amebahatika kucheza taifa moja pekee. Hapa nazungumzia kama kutoka nje ya nchi, na taifa hilo ni Ghana peke yake, kwa sababu mapambano mengi sana nje ya nchi ameyafanyia pale Ghana. Lakini kwenye mapambano ambayo amecheza nje ya nchi ameweza kushinda takriban mapambano matano na ameweza kupoteza pambano moja pekee kati ya mapambano yake sita ambayo amecheza katika nchi ya Ghana. Na kwa mara ya kwanza anaenda kucheza Ghana, alikuwa anawania taji la WBO, pambano ambalo alipanda ulingoni mwaka 2019, ilikuwa mwezi wa 6. Pambano lile alipanda ulingoni dhidi ya bondia Wasiru Mohamed na aliweza kupoteza kwa kupigwa technical knockout raundi ya 11 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Baada ya hapo akarudi nchini Mwaka 2019 2020 alipata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Tanzania katika mapambano mawili. La kwanza lilikuwa 2019 mwezi wa 11 alipanda ulingoni dhidi ya bondia Salim Jongo. Pambano hili lilipigwa Uhuru Stadium Dar es Salaam, alipoteza kwa point baada ya kutoka nchini Ghana, pambano ambalo lilienda raundi 8. Baada ya hapo mwaka 2022 akapanda ulingoni dhidi ya Muksini Soleh, pambano ambalo lilipigwa tena pale Uhuru Stadium Dar es Salaam. Pambano hili alipoteza kwa point kwenye raundi 8. Baada ya hapo 2021 alipanda ulingoni kwenye mapambano mawili, ambapo moja lilikuwa ndani ya nchi, lilikuwa pale Ubungo Plaza Dar es Salaam dhidi ya Hamis Juma Seleman. Pambano hili aliweza kushinda kwa point kwenye raundi 8. 2021 mwezi wa 10 akapanda ulingoni dhidi ya Sharif Karim, pambano ambalo lilifanyika nchini Ghana ambako ndio lilikuwa pambano lake la pili kupigana katika nchi ya Ghana. Pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout raundi ya pili tu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Hapo ndipo shujaa huyu alipoanza kuonesha makali yake kwenye pambano hili dhidi ya Sharif Karim, na ndio likawa pambano la pili kupigana pale nchini Ghana. Akapata pambano la tatu nchini Ghana mwaka 2022 kwenye mapigano manne, nazungumzia mapambano manne, ambapo pambano lake la mwisho kabla hajakuja kukutana na Juma Choki nchini Tanzania ndio akatwaa sasa ubingwa huo wa WABA, na ubingwa huo aliweza kupata kwa point dhidi ya bondia Imolius Henry Tajidawali. Akarudi nchini Tanzania dhidi ya Juma Choki kama ambavyo nimekuarifu matokeo yake, na sasa anamkaribisha Malawi Israel Kamwamba. Mambo yatakuwaje? Lakini akiwa na rekodi nzuri ya mapigano kadhaa toka mwaka 2021 amekuwa ni mtu wa kushinda tu akipanda ulingoni mpaka hivi sasa. Kwa hiyo rekodi yake nzuri inambeba kuweza kufanya vizuri kwenye pambano hili dhidi ya Israel Kamwamba.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.